Ahmed Ally, tayari mmewasili na mmekutana na mashabiki wamekuja kuwapokea hapa na kuwalaki. Pengine tuambie tu safari yenu kutoka Dar mpaka Dodoma.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama hapa Dodoma ikiwa ni safari ya kuelekea Singida, na hapa moja kwa moja na kwenda kuingia kwenye usafiri kwa ajili ya kuelekea Singida. Ni mwendo wa masaa 3 mpaka 2 na tutafika pale majira ya usiku, tutapumzika. Kesho tarehe 8 kwa maana Jumanne tutafanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Liti, na Mwenyezi Mungu akituamsha salama, basi Jumatano tunaamkia uwanjani kwa ajili ya kupigania kile ambacho kimetupeleka Singida.
Kabla hamjaondoka mlifanya mazoezi asubuhi kule Dar es Salaam. Vipi ukiangalia kikosi lakini pia morale kwa wachezaji?
Morali iko very high, morali iko juu sana. Wachezaji, kila mchezaji anaotaka mchezo wa leo, anataka mchezo wa Jumatano, anahitaji kwenda kuonesha ubora wake na hatimaye tuvune alama tatu. Tuko vizuri, mchezo wetu wa mwisho tulimaliza vizuri kwa ushindi mnono. Kwa hiyo kila mwana Simba anahitaji kuendeleza pale pale ambapo tumeishia.
Mara ya mwisho Simba kucheza Singida ilikuwa ni uwanja unaitwa Namfua. Sasa hivi ni Liti, lakini kuna wachezaji ambao wameitumikia Simba kwa mafanikio wake pale. Haiwapi hofu kwa pengine wanawajua zaidi Simba kuliko nyinyi ambavyo mnawatazama?
Na sisi tunawajua kwa sababu tumekaa nao kwa muda mrefu, lakini football haiangalii nani anamjua nani. Football ni nani ameamka vizuri katika siku hiyo, kimbinu nani yuko bora siku hiyo, siku hiyo nani amejipanga vizuri kiufundi ndiye ambaye anakwenda kuondoka na alama tatu. Tunamfahamu Meddie Kagere ni moja kati ya washambuliaji bora sana ukanda huu Afrika Mashariki na Kati. Tunamfahamu Pascal Segwawa ni moja kati ya defenders bora kweli kweli, lakini yote kwa yote nani atakuja na mpango mzuri siku ya mchezo ndiye atakayenufaika zaidi.
Moja ya malengo ambayo mlikuwa mkiimba ni kwamba mnatamani kufika nusu fainali au hatimaye fainali kwenye klabu bingwa barani Afrika. Tumeshuhudia hatua ya kwanza wameanza kuipiga Simba Queens, japo hamkuwahi kusema timu gani ianze. Pengine neno lolote kwa Simba Queens na uwekezaji ambao mlikuwa mmeufanya.
Simba Queens tuliwawekea malengo wakati wanaelekea Morocco kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tuliwaambia tunakwenda huko licha ya kwamba ni kwa mara ya kwanza, licha ya kwamba mashindano ni magumu, hatuna uzoefu nayo, lakini target kama klabu ni kufika hatua ya nusu finali. Namshukuru Mwenyezi Mungu wamefanikiwa hivyo, wametinga nusu finali. Mpaka muda huu sisi kama management hatuwadai Simba Queens, lakini kawaida binadamu unapotimiza malengo yako una seti malengo mapya. Kwa hivi sasa Simba Queens tunaanza safari mpya ya kuitafuta finali. Tunaamini katika ubora wao, japo mechi ya nusu finali ni ngumu, kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns sio kazi ndogo, lakini tunaamini katika Simba Queens na tunakwenda kufanya vizuri insha Allah.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba hapa Dodoma ambao pengine nao watajumuika na nyie siku ya Jumatano.
Sina shaka kama wanaweza kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam mwendo wa masaa 6 masaa 7, hawawezi kushindwa kutoka Dodoma kwenda Singida. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana Singida, tuje tushirikiane kwa pamoja, tuje tutafute alama tatu. Mechi ni ngumu dhidi ya Singida Big Stars, bila ushirikiano wa wanasimba wa maeneo haya ya kanda ya kati safari itakuwa ngumu, lakini tukiunganisha nguvu, mimi naamini tunakwenda kufanya vizuri pale Singida.
Shukrani sana.
Asante.